Noma, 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 noma. Noma ajabu. Mpenzi subscriber, Marekani ukijionyesha uko na mapungufu, uko weak, hauna nguvu na nafaidi kwako sana, anakudharau. Hii noma. Mpenzi subscriber, jana Rais Donald Trump alikuwa akihutubia waandishi wa habari kuelezea yanayojiri, mambo vile inavyokwenda, operation vile inaenda. Alafu wakati alikuwa akiongea alimkejeli mwana wa kifalme Muhammad, huyo kijana wa Saudia, bin Sultan Salmin, anaitwa Salmin, Salman ama Salmin, Alimkejeli akasema kwamba sisi tunafanya hivi na hivi na hivi, tunawasaidia hawa na nini na nini Saudia, mpaka saizi wanapigwa, wanafanya nini vile tunawashughulikia, Yani anamkiss, yani anamramba sehemu zake za nyuma. Hilo jambo limemkasirisha Mwarabu sana, mfalme. Wakati makombora zinapigwa ama uharibifu zinafanywa katika sehemu za Marekani, Marekani na nchi hizo za Kiarabu zilikuwa zikificha uharibifu mkubwa. Sasa wakati Iran ilipiga haya makao makuu ya kijeshi, kambi ya kijeshi ya ndege ya hewa ya Marekani kule Saudia, mpenzi subscriber, kuna uharibifu mkubwa ya ndege aina ya E3. Hiyo ndege ya udukuzi, ndege ya ukachero, na hiyo ndege ziko 16 peke yake kule Amerika. Hizo ndege kuiregesha ama kuirudisha ni ngumu sana. Sasa ndege kama hizo awali zilikuwa karibu 30, sasa zimedidimia, zimefika 16, na hakuna nchi nyingine ambayo kwamba imeipiga isipokuwa ni Iran imeipiga. Sasa baada ya Donald Trump kumtusi huyo mfalme, serikali ya nchi kifalme ya Saudia imetoa picha wazi ya uharibifu ilivyofanywa na Iran katika uwanja wa ndege. Hiyo si ndege peke yake ambayo kwamba imepigwa. Imepigwa ile ndege zingine kubwa, hata ile ya kubeba mafuta na gesi ya kusupply kwa hewa kule. Na hizo si ndege mchezo. Hiyo ndege haijapigwa moja, imepigwa karibu, kwanza awali ilipigwa 5, jana zikapigwa 3. Haya ndio maneno ambayo kwamba mpenzi subscriber yanaendelea. Na ukiangalia utaangalia kwamba pia naye hii ni ile ndege nyingine ilikuwa ni KC 153. Hii nyingine ni E3 imepigwa. Mambo yamekuwa moto moto, mpenzi subscriber. Waarabu wamekasirika. Hayo yakiendelea, Marekani inaendelea kupeleka wanajeshi ili kuivamia Iran. Iran imewaonya ikawaambia wakithubutu, basi wanajeshi wa Marekani watafanywa chakula ya papa baharini. Wacha tuone itakuwaje. Vile vile jana Iran ilipiga kiwanja cha kutengeza kemikali kule Israel. Mambo yamekuwa moto moto. Muiran amekasirika ajabu, anaendeleza mashambulizi, si mchezo. Waisraeli wengi wanataka kuondoka katika nchi yao wakimbie. Kaa hapa hapa, mimi nikikuletea habari moto moto. Mimi ni The One Man Army TV.